Tukiondokea hayo ya usalama Lamu, katika kaunti ya Kajiado ni kwamba serikali ya kaunti hiyo imeanza shughuli ya kutathmini idadi ya wafanyikazi katika kaunti hiyo. Gavana Joseph Ole Lenku alizindua shughuli hiyo ambayo itasaidia serikali hiyo kubaini idadi ya wafanyikazi, kuainisha viwango vya ujuzi na mahitaji mengine ya kikazi kwa minajili ya kuimarisha utoaji huduma kwa wananchi. Gavana Lenku aliwahakikishia wafanyikazi kwamba hakutakuwa na ubaguzi kwenye shughuli hiyo kwani itatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Kaunti ya Kajiado imekuwa ikitumia asilimia 40 ya mapato yake kulipa mishahara ya wafanyikazi.
Jambo moja ambayo imechangia sisi kuwa nyuma haswa kama jamii ya Wamasai ni ukosefu wa elimu, na nafasi imefika tuanze kuipatia elimu kipaumbele ili yale madhara tumepata kwa ukosefu wa hiyo elimu tuweze kuzitatua. Tunasema hatuwezi fikia ono hilo, malengo hayo, kama hakuna wafanyikazi ambaye wanafanya kazi kutimiza hiyo lengo. Na ndio leo tuko hapa kwanza kueleza wafanyikazi wetu kwamba tumechukua firm mashuhuri ya Institute of Human Resource Management kuhakikisha kwamba wamefanya audit katika mazingira yetu, kutambua shida zilizoko, ili sisi kama uongozi tutatue hizo shida.
Ni kuhakikisha namna na hali ya usimamizi wa rasilimali watu, hiring, tunavyoweka promotions, hayo yote so that wale wote wanaotumikia hii county wanachungwa vilivyo.